So siku moja, siku zile nilikuwa nikidrive to job to transport. Mnakumbuka nikimwambia story juu venye nilihave kuwa homeless for 6 months kabla nianze BANANALAND MEDIA, cause I needed about almost 15K hivi ni raise mbio mbio, ni buy equipment, sound equipment, cameras, kila kitu. Nikaona hapa the only option juu job, nyumba nilikuwa naishi ilikuwa inanikula 1100 a month. Then that was a lot of money kulipa kwa nyumba. I was living a rat race. By the time nimedo 1 2, sina kitu. Nashindwa, I need this 15K. Nimemaliza shule, nimequit hiyo job, nilienda ati yenye nilisomea shule. Nikaona haiwezi. So ikabidi ni kuwe homeless for 6 months. Nikakuwa homeless, nikanunua van kwa mdosi fulani alikuwa amenipea tu job to transport. Na hii van nilibuy si cash na pesa. Gari yake hybrid Prius zilikuwa very popular hybrid at that point. Zilikuwa zinaharibika battery huku nyuma, na mimi nilikuwa najua, of course nimetoka shule ya automotive engineering na heavy engines and equipment, so nilikuwa najua one of the cells zimeharibika. So nikachukua one of his old car, nikang'wanisha hiyo battery kubwa ya kudrive hiyo gari, nikatest every cell, nikaona kuna cell kaa tatu mzuri, nikazitoa, nikatest hii yenye alitaka nimfixie, nikatoa, nikazireplace, gari ikaanza kudrive back as new. Hiyo job kwa dealership ingemlipa 3700. Mimi nilimwambia usinilipe 3700, nipatie ile van ya blue, Matilda the First. Wenye mmenifollow for long mnajua Matilda the First ya blue. Hiyo ndio akanipatia for free, basically as payment towards me fixing his car. Haya, nikaanza kulala kwa hiyo van after nimeifix fix kidogo. Ilikuwa na shida ya compressor, nikaona siwezi afford compressor at the moment, nikaingoa. Nikasema juu bado winter haijaingia, I mean summer haijaingia, tutacheza na hii compressor summer ikiingia. Na summer anyway iliingia na nikakufa na hiyo joto hivyo hivyo, sikuenda na AC. Nikaanza kulala kwa van na nikaanza kuchukua more jobs kutoka Wakenya hapa na pale za kutransport. So one day niko chini ya waba, hakuna mtu anajua, watu wawili maybe chase mode na one or two people ndio wanajua ninaishi kwa van. Ehe, si wengi wanajua, maybe one or two people. But kuna mmoja alinotice. Na huyu msee wangu anaitwa Sam Kamunya. Big up to you Sam Kamunya, good friend, blast from the past, good friend. Yeye alimesea somehow. But siku moja nimetoka ku morning, nimetoka tu morning, nimeenda kuchukua mizigo huko kwa warehouse. Na kawaida tukingojea mizigo, kuna crowds za drivers wengi wako hapo, tunangojea mizigo. So mi nilikuwa nimefika mbele ya kila mtu. Nikapark kidogo, ni take a nap. Nikatake a nap nikisikiza ngoma kwa van, sio yangu at that point, van ya job yenye nabeba nayo mzigo. Juu napewa van ubebe mizigo. So wengi hawakujua hiyo van ni mimi niko juu hiyo van ilikuwa inatumiwa na huyo mdosi wangu mara mob. So wako tu hapo nje, mimi nimepaka hapa, gari zao zimepakiwa hapo kando, wanachapa story. Watu kaa wanne watano. But hawaku notice niko area. So nikafungua diro kidogo nione kama ninaweza wasalimia. Kufungua diro kidogo, kidogo nikasikia jina Sam. Kunotice, ai, watu wanaongea juu yangu. Nikasikia mmoja anasema, huyu, bado anazunguka na watoto. Kumbukeni nilikuwa na group inaitwa Refill Ministries na nilikuwa nakuwa followed by very many young people. Young people walikuwa wananifollow mbaya. Nakumbuka nikienda Indiana one day tulikuwa vans 4, 60 people wamenifuata kuenda kufanya hizo mamission na nini nini. So bado anazungukaga na vijana. Bado anazunguka wo, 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 wo. Nikashindwa ala, wanani discuss. Kidogo akaanza kusema, hiyo group haijakufa.
We unaona ameanza kudrive bla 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 bla, but hata wako wakijua niko homeless anyway. But nikashindwa, ala, hawa ni wanaume wako na mabibi, wako na familia wengi wao, wengi wao walikuwa older than me kidogo, wengi wao walikuwa wamejipanga, magari ni zao, wengine ni madere tu wameandikwa kama mimi. But hata hizi contract si zao, wamepewa na watu wenye wamepewa contract. So hata hao hizo job si ati ni business, hizi ziita business. Juu wakikosa kudeliver, waseme Christmas hawaendi job, watanyang'anywa hiyo route. Mnaniget? So hawana control. Mafuta ni yako, gari ni yako, lakini ikiharibika ni wewe na unalipwa peanuts. Hiyo biz haikuwa the best. But hao ni wanaume wamesimama hapo, wamecongregate, wanaongea juu yangu. Hey, kidogo niliboeka, lakini nikasema wacha nisikize. Wakaongea, waliongea for almost 15-20 minutes. Alafu mimi juu nilikuwa mshy kidogo, nilifunga dirisha pole pole. After wameingia huko kuchukua mizigo, ndio mi nikaingia kuchukua mizigo. So hawakuwaijua nilikuwa nawasikiza. Na kama wawili hivi ni watu pia walikuwa wananirushia rushia tu job, na kidogo hao wawili tulikuwa close. Nilifeel betrayed kidogo. Ai, kashindwa, ai, hata huyu anaongea mbaya juu yangu, hata huyu. Yaani wananiishia hivyo. Ai, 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 ai. And that day nililearn kitu moja, watu wangu. Na leo si story about how my driver or anything. Hiyo story imeishia hapo by the way. But story ya leo ni kukuambia not everyone that is around you is there for you for real. Not everyone around you has good motives for you. Just because you have 10 friends that you drink with, that you talk to sometimes you call them and you enjoy yourselves together. Just because our marafiki wako around you na mnafanya nao job, it does not mean they have the best of you. They don't have a good motive, most of them. Watu wangu, nimesoma mahali that out of 10 friends, only 1 or 2 are truly, truly wanting your success, are truly, truly having a good motive towards you. They want you to succeed. 1 or 2 out of 10. Nilisoma mahali. Na ni kweli. Siku hiyo ni discover ama dere wote nikikutana nao si usalimiana, wengine unisifu venye niko na timu yangu na banda si uzunguka, wengine uniambia venye ninajulikana out there. Lakini the fact that ninaendesha transport na wao wana gang against me na wanaongea ill of me, sikuwahi amini kutoka siku hiyo. Nayo kutoka siku hiyo nilikuwa careful hata kuongea just anything, ku spit out my successes, to spit out my plans. Juu saa zingine hata walikuwa wananiambia, group yako inaendelea aje? Poa. Wengine wana, tunakuombea usonge, uzidi. You're growing, you are a great man. Lakini the same mouth naona ndio. Ai, watu wangu, I tell you, kuweni careful na marafiki wenye unaita marafiki. Hao marafiki saa zingine una waste time nao sana, my good friend. Hao marafiki wenye mnaenda kuwatch ball na wao, munaenda kukunywa na wao. Friday imefika, mnasema kuna basketball inachezwa na shule fulani, tuende tukacheze. Umebuy tickets, hata wanakubaia. Au marafiki wanakuwekea kiti, wamefika mapema wanakuwekea kiti, ndio unachukulia kama best friends. But maybe mwenye hakuagi na hizo story, by yeye kupigia once in a while, unashangaa huyo ndio your true friend, mwenye hata ukuombea usucceed. Huyo ndio maybe unamlengaga juu maybe hana vibes bigi sana, hana mambo mingi ya kukuambia. My friends, ukiona tuko na marafiki all the time, ni marafiki wa happy, number one.
Only mwende mkakula mbuzi, only mwende mkawatch ball, only mwende beach mkajienjoy. Hapo tu ndio nyi hupatana all the time. I'm telling you, those are not your true friends, most of them. A true friend, ukitaka kujua your true friend, my friends, jiulize leo, out of my 10, 15 friends wenye unao, jiulize, ni mgani tushai hata discuss biashara na yeye kuona tunaweza jenga nini pamoja, and I trust enough that we can do something together. Jiulize, jiulize, out of the 10 friends, ni mgani ashaini challenge akaniambia, "Buda, biashara yako inaendeleaje? Ah, Buda, niko na idea hapa, si ufanye hivi na hivi na hivi, hata nitakusaidia." Kama hawakuchallenging hivyo, Buda, au they are very general friends that should be outside your inner circle. Some of them are your enemies. Kama uko nao ma friends kama hao wa happy happy na nini peke yao, hapo ndio mnakutana. Mnakutana masoka game manini. Lakini ukijipata uko kwa ngori fulani, uambie watu ni hey, nisaidie hapa kidogo, hao si watu wa kwanza kufika. Jiulize maswali. Nina rafiki yangu na nitamention leo, anaitwa Chase Mode aka David Karigo. Tulianzaga na yeye Refill Ministries kitambo. Si yeye wa kwanza nilianza na yeye, lakini yeye is a true, true engine of Refill Ministries. Wenye wananijua from kitambo, mkikaa mnijui from kitambo, tafuteni Refill Ministries kwa YouTube muone how big and what we used to do out there. Great things with big teams, big musicians out there, great things. Chase Mode ali walk into my life na within just one year nilirealize, ai, hii America siwezi toboa na mziki peke yake. Within one year nilirealize, ai, siwezi kuwa nikiwa employed tu hii America. Yeye alinifungua, nikaona tukianza na yeye, akaanza kubuy sound system moja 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 moja, tunaenda tuna do event, sound yake inalipuka, anaumia, ana do job gas station mahali, na ni international student na analipa international thousands of dollars a semester, na akalipa na akagraduate, na I think alipata hata masters. Jamaa alitoboa all the way. Some of family members wake wengine, si wote, walikuwa na mkashifu, wanasema on the side, ai, hii maneno ya kuzunguka na kina Sam, hii maneno ya sound sijui na entertainment, hii mambo ya Dream Entertainment itakuangusha. Anaambiwa hata saa zingine ana do the wrong thing, but siku hizi yeye ndiye anasifiwa the right thing. Siku hizi nikimpigia ananiambia, "Hey, nimemalizia ile project." Mkajua ni project gani anamalizia na anaanzia gani huyu msee. I think he will be my closest friend who is a millionaire in dollars very soon. Huyu jamaa anaitwa David Karigo aliingia kwa life yangu. Manze anani challenge, anaitwa job zingine, ananiita tufanye sound na yeye, niambia, "Buda, lazima uchape kazi. Ninakuita kuja, tuna perform na tunapeleka sound, tunawacharge sound na tunawacharge muziki." Na tukiibiwa na mapasi huko wengine, tunaibiwa na yeye, tunalia na yeye, tunalalamika, tunarudi huko Eastern Shore, tunaenda tukikula ka chicken noodle soup ketu kutoka Wawa gas station. Wenye mnajua Wawa gas station, watu wa East Coast. Kwa kasupu katamu na kako, mpaka wa leo saa zingine mi huenda na kabae tu kukumbuka time zangu na Chase, tukienda kuset up sound kwa Mahesian event. Huyu jamaa akanichanua, nikikwama na nikwamua nini. Mimi nilikuwa face of Refill Ministries. I was very popular, I was loved by people. Nilikuwa na pull watu sana kwa event. Mpaka wa leo tukiamua tuanze Refill tena na wao na Chase Mode, tunafanya event April na inajaa watu so tano. I can promise you, I bet you. But anyway, life zetu zili move on. Kama na pesa mzuri tuambieni, tutamfanyia event kwenyu na itashika mbaya, lakini tuli move on. Machache zetu na ma community zetu, they cannot sustain Growth ya mtu so much saa zingine. Story for another day. But more people joined us in Refill, but kuna wengine walikuja wanaingia 2 years, wanakaa wakiona hapa si benefit sana, wao wanataka maybe wa benefit, unaona wamechomoka. Wengine wanakaa wanaanza doctrine zao, nyinyi hamuongei in tongues sana, kidogo wanachomoka. Wengine wanakaa wanang'ang'ana na sisi, wanaona ai, hao watu maybe ndio wana gain eventually sana kutuliko na nini. Hiyo tu, hiyo Ukenya yetu na udivide and rule, hiyo yote, hiyo takataka yote. Ingine ni doctrine, mwingine ametoka church yao huko sijui ya Nigeria, mwingine sijui ya nini, anakam kwa group. Si yetu ilikuwa na denomination, inakuwa ngori. Unapata you have so many friends, others supporting you, but unaona mtu anakusupport, but sa ile kumekuwa weak kidogo, anaondoa mguu aone ka the whole thing itaanguka. Akiona haianguki anarudi tena. Watu wangu, kama uko na marafiki kama wao, hebu audit yourself na ujichunge sana kabla wakuangushe. Do you know some people's success and destinies have been affected negatively and they might not get where they were supposed to get to sababu ya choosing the wrong friends? Choose the right friends. Mr. Chase Mode, kama sio yeye, singewahi kuwa na BANANALAND MEDIA, singekuwa hapa na nyinyi, singekuwa na sound system yangu imejaa kwa hii nyumba. Sahii hapa kuna sabufa kwa hii kona, kuna top car 8 hapa kwa hii room, kuna masabufa zimejaa hata bedroom yetu na madam director, bedroom ya mtoi. Badala ya kuweka table, side tables ni masabufa juu hatuna space, hatuna space, storage imejaa hivi. Nilihave kutumia Chase Mode ma trust juu business yake ya sound ndio imeshika zaidi huko Texas. Alimove Texas na business yake ikashoot zaidi. So ka uko Texas, uko na event ya nguvu na una need sound, si ka DJ, sound. Kuna difference ya kuleta DJ na tuspika tunne na kuna kulete sound system. Iteni Chase Mode, ako pale Texas. Mnaweza nitafuta, nitamtafutia Chase Mode, mtapata discount poa sana mkimwambia ni mimi nimemtuma basically. But anyway, watu wangu, nilimtumia a lot of equipment. Sikujali whether atanipe. Alinipe kadhaa akaniambia, shika hii ya mkono. But nilimpatia mixer mpaka wife anashindwa, Sam, kwani Chase Mode ni nani kwako? Unampatia vitu, ni vitu hizi unaweza ziuza thousands of dollars. Unapeana tu hivyo. Kamwambia, huyo jamaa kama si yeye hata hii sound ninampelekea ATL huko tupatane aichukue, singekuwa nayo. Ile Refill Ministry mshaisikia wenye mmeisikia, kama si yeye kuthink big na kulete watu ma musicians huenda na kina Lecrae, kina OBB, Oswald Brothers wenye huenda kuimba na Mahil songs huko kwa Marina. Kama si yeye kutufungua akili, Refill and thinking big. That guy came in my life na nikaanza kuthink big. Kasi yeye ningebaki very small na ningekuwa maybe na job part time bado niking'ang'ana na two B's kando juu ninaogopa ku step out fully. Kasi mseka huyo, singe make. Na only a few people came in my life all that time wakachange life yangu, wenye they meant so well and never went away. Hata saa hii leo kuna wenye nikipigia simu leo niwaambie nina revive hii kitu, kujeni, watakuja na wataendelea na mimi, because I ended up mastering how to choose the right friends. Na it came through mistakes. Watu wangu, don't make too many mistakes choosing friends. They might cost you. Kuna wenye walini cost. Kuna nyang'au nilipatiaga mixer pale VA mahali, nikamwambia hii nipatie 600, nothing less than 600. Mixer ni twice, 3 times the sound. Nyang'au akaituma Kenya. Nyang'au hakuwahi nipatia do. At the end of the day aliniambia sue me.
Na yeye ujiita pasi. Watu wangu, bomboclaat. Hiyo ni Ukristo aina gani? Ukristo aina gani? Siwezi mention majina, but some friends wana come to you hata in the name of hiyo Jehovah, the name of Christ. Au marafiki unasema wameokoka vizuri sana ndio watu wako best, unawatrust ati juu they believe and they speak in tongues and they know the power of giving. By the way, wana give give to you kidogo kukulua kama kuku. Then ukikaribia wanakunyakua, unatoka umelose. Hata bibi anaweza enda. Typini kwa comments kama mmepatana na rafiki kama hao wakakubetray. Mimi nimepatana na wengi sana. Hey, watu wangu, I warn you, ladies and gentlemen, the men you attract in your life, hii America, Canada, diaspora yote, watu wa UK. Hey, lady wangu wa pale, huyu mrembo wa pale anaitwa aje? Wa pale Dubai. I hope nitampata hapa mbio mbio. Demu wangu wa Dubai mwenye uniwatch karibu every episode. Every episode anaitwa nani? Anyway, big up Benson, Community Spotlight. Big up Benson Abisai, big up to you. Umekuwa ukicomment kwa video zangu karibu zote. Purity Francis, big up to you. Thank you so much. Njuguna Mu something, big up to you. Daniel Kirago, big up to you. Gathoni K, ehe. Alafu kuna huyu wa Dubai, aki simuoni, lakini yeye huwa ako hapa sana. Huwa ako hapa sana na mimi. Thanks anyway. Lulu, big up to you. Hasek K, big up. Paris Ndirango, ehe. SEMK, big up to you, we tunajuana. Rama Mohamed Mamen, huyu ni unisaidia. Ndio huyu mrembo wetu wa nini pale Dubai anaitwa Matthew Moshiri. Big up to you. Aha. Kuna Caroline Tindi, Faith, Rose K. Big up to you all. Ni mko wengi. Big up to you all wenye mnaochigi sana. But watu wangu, nyi wote nimemention na wengi wenyu all over Australia, everyone. Watu wangu wa Good People Society Group WhatsApp, whoever you choose as your friend will determine a lot whether you succeed fast or you never succeed or you become one of the best impactful people ever. They will determine that. Be careful. Usikue uko na most enemies around you. Saa zingine an enemy might sneak in without you knowing, but if you have the right friends, watakuambia. Watakuambia, huyu tulikuwaga na yeye mahali fulani, kukaenda kukakua kunakuwa, na venye anakuja Sam, huyu atakuuma. Nimeoniwa hivyo mara kadhaa, nimeambiwa mara kadhaa, na nikajipata haya, sikusikiza, nikaumwa. So nisikizeni, my Good People Society. Know how to choose the people around you. Kama hujaoa, pia mwenye unaoa, hiyo nayo nimeiona, watu wangu, whoever you marry. Number 2, kuweni careful sana. The time you spend with your friends out there, the ones even outside your circle. When you're inside your circle, they better be good friends enough. If you spend a lot of time with them, it better be time ya kumjenga. Si time ya kusengenyana kaa wale madriver nimemwambia. If unajipata wewe na mabeshte wako, saa ingine nyi uketi for 30 minutes mkiongea juu ya Betty Bayo na bwanake na Kanyari, 40 minutes zimeisha mkiongea story yao. Jiulizeni maswali, am I with the right friends? Ukiwa na marafiki, the best thing wanaweza ongea na wewe ni about the friends who wako kwa sako yenyu, but they are not present at the moment, then mnapata opportunity ya kuwasengenya. Question yourself.
Because you will lose big time down the line. You are wasting a lot of time. Hii dunia, kwanza kama umegonga 35, 40, your time is your most expensive commodity. It is almost irreversible. Redeem it if you can by cutting off some friends, by saying no to many things. Si ati uko na marafiki general ni wengi, lakini huyu amekuita mumeenda kuwatch ball, huyu amekuita mumeenda birthday mahali, huyu amekuita next week mumeenda. Be careful. Wengine wenyu marafiki wenyu ni mapasta wenyu na watu wenyu wa church, worship leaders wenyu, ma elders wa church zenyu. Ao mjue wengi wao wana benefit from the church. Ile muhudhi mnapeleka wana benefit. Mnaniget? Kueni careful wenye mapasi ni mabeshte wenyu. Juu hao mapasi hii wiki watakuitia, hii wiki mtasikia leteni mchango ya hii. Next week lazima every week tena mtoe muhodhi. The other week lazima mtoe offering fulani. The other week wako na project fulani Kenya lazima mtoe. The other week wamekuambia tuna meeting. On Wednesday mmeambiwa lazima praise and worship mkutane kwa Zoom. On Friday, every Friday lazima meet praise and worship muanze kupractice. Saturday, Sunday after church mumeitwa meeting imeenda 2-3 hours. Sikatai, those things are okay. But if I tell you, if you're thinking of becoming a great man, a man or a woman who will impact the world, a man who will be wealthy, a man who is time to, who has also will have time for their health. Sababu unaiba time yako ya gym, unaiba time yako ya kuenda kukimbia park, unaiba time yako na wife wako, unaiba time yako na ya kuenda ya kustrategize business, unaiba half of your money inapotelea huku, and unajipata you've given yourself to everyone out there because huyu anachukua 2 hours, huyu anachukua 3 hours, pasi amechukua 5 hours zako za a week na amechukua almost quarter of your paycheck. Mwingine general friends, anti yake, kazini yake amedai Kenya, lazima utoe kitu pale. Sikatai kutoa, kutoa si mbaya, but know where you are sowing your seeds, my friends. Si ukue tu everywhere with general people. You're trying to please everyone out there. The person who knows to say no most of the time is a person who will end up succeeding in this America. Say no to a lot of credit cards. Say no to debt. Say no to bad mortgages. So say no to bad investments. Say no to a lot of friends. Say no to a lot of events. Say no to a lot of things. You will come to realize that you will live a very clear life, very successful, and you will grow so much such that you'll be able to repurpose your energies and resources after growing to the right places. Hautajipata uko 55 na umekuwa tu ukikunywa with the same old friends. Sasa rafiki yako anataka kidney, hauwezi hata mpe juu hata wewe umekuwa ukilewa sana, umeambiwa kidney yako haiwezi saidia, hata huwezi mpe, you are just general friends. Rafiki yako mwingine hii ile mwingine ameshikwa na sukari, hakuwa anafaa kuwa nayo, but hiyo kukunywa yote, fobe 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 fobe, overeating, party after party, nini, overweight, party after party, ndio hiyo mnaenda kuonana hospitali mkiwa 55 60. Sikatai, kuna vitu hufanyika, unakuwa mgonjwa hata ukiwa very okay, it happens. But watu wangu, let's try to avoid those things. Let your group be a group of soldiers who can soldier with you to where we want to reach. Tutafika, mutafika haraka. Hata mi mwenyewe, if only I had 10 friends who had real good interest of me succeeding 100%. I have them, but they are not even more than 10. They are not even 10. But even only if we had enough friendships that zinaweza tunasukumana genuinely. Dream zangu Kenya huku zingekuwa zimekaribia, na hata mimi maybe zao zingekuwa zimekaribia juu together we stand, but we cannot stand together and yet against each other in the micro. We can't. Watu wangu, know where you spend your time, know the friends you have, know the people who are around you all the time. Wengine they have just bad energy. Kuna msee nilikata not long ago, alikuwa anakaa msee straight up, mtu mzuri, mtu ako tu anakuja kwa life yangu. Saa ingine anajaribu, but naangalia anadharau other people around me. Akiambiwa volunteer hapa mahali na rafiki yangu, mahali very good cause, anakataa. Ninaona hata nikiwa naye anaanza kuniambia vitu negative. Ah, we, hii mbona unacharge hawa pesa ndogo hivi? Mbona unawacharge wacharge nyingi, wacharge nyingi. Sikatai, it's okay to charge more to make more. But kama wewe unaniambia ni charge mtu pesa nyingi na wewe nikikucharge kitu hautaki nikucharge, unataka bure, then you are a hypocrite. You are a hypocrite, my friend. Anyway, watu wangu, tusiende sana. My story today ama my aim today ni in this diaspora, choose your friends right. They will determine your destiny very much. We dreams zako, unaona hizo dreams zako, kama marafiki wako hao 10 around you, they don't ask you about them. A month goes without them caring. Mnakutana mbuzi tu na kapombe, ama hata kama mkunywi, church tu. Ni aje, je, mnakunywa chai hapo, mnakula mandazi hapo after church, mnakula after hiyo mnakutana tu church tena, ama ka meeting ka church tena. Ukikufiwa na mtu close, wanarusha 50 bob. And then you assume hiyo ndio friendship. You're assuming that's friendship. No. 50 bob is nothing. Ikiwa inarushwa by your enemy, it's actually nothing. Have friends wenye mkiketi nao after hiyo church mmeenda. Ah, ni aje? Lori zako ziko aje? By the way, nimesikia hapa kuna contract fulani na yule msee nilikuambia nitampigia akuhook up, niliongea na yeye, ndio hii namba yake. Hivyo hivyo. Ah, buda. Zile plot za pale Vipingo. Buda, chukua moja. Chukua moja. Nikikwambia hivyo, unadhania maybe ni juu nataka ku make do commission nini, but mimi huwa niko msee true sana. Naweza kakwambia chukua ya Vipingo, it's important kuchukua hiyo. Chukua ya Nanyuki, it's important. Si ninauza za Malindi, chukua Malindi lakini chukulia mtoto wako. Mi waambia watu hivyo. Mi wa straight up. Na CEO akiniuliza mbona unauzia Malindi watu wa watoto peke yao, muulize hata yeye mwenyewe. Ata agree na mimi za Malindi ni za watoto wako. Ziko na title, ziko na kila kitu, plot very cheap, but ni za watoto wako. But anyway, watu wangu, my point, have friends wenye wakiongea ukweli wanakuongelesha straight up. Wakikwambia ukweli wanakuambia straight up, umekosea hapa, sio kukubembeleza. Mkiamua mpange kufanya kitu pamoja, atakwambia tupange hapa, yeye haina shida. Lakini mtu ukiambia mpange vitu na wao, mjipange na wao, lakini hawataki because maybe wanaona they don't trust you. Au ni wa outer circle. Au ni wa outer circle. Unaona ameenda kufanya the same thing lakini peke yake ama na watu wengine wenye anaona anaweza trust. Au ni outer circle. One last thing. Watu wangu wenye hamna families America ama diaspora, musijidanganye watu wangu wenye hamna, maybe you are a loner ama maybe hata una family but wako mbali, wako state ingine. Then uko na 5-10 friends around you au general, and then you lie to yourself They are your closest friends. December ikifika, Christmas, angalieni kwenye wao huenda. Wao kuambia tuende tuko na family reunion. Wengi wao hapana. Wakikuita family reunion na waseme we ni part of the family, sawa. Lakini pia kuna watu niita family reunion but wanataka kutake advantage ya influence yangu. Kueni careful. Kueni careful. Kuna watu wenye wanasema wako close. Thanksgiving, mama yao, baba yao, cousin zao wamekuja. Hiyo weekend watakuwa very quiet. Hawatakutafuta mkakunywe, hawatakutafuta kukuuliza, buda, haunaga family huku? We ni family, kuja. Hawatakutafuta. Jua, those are your outer circles. You better figure out how to have inner circle friends wenye wakikuita mkakule hata Christmas na family yao. Family yao pia wanakujua huyu ni best friend ya Sam, usimguze. Kama mimi nina best yangu mahali, yeye huambia familia yake huyu ni brother yangu, mkimguza mumeniguza, mkikosa kumuita mali mumeniguza. Msiguze mlima. Wananibamba sana. Sasa saa zingine huwa siwezi enda juu hata mimi niko na mashughuli, but mtu kama huyo amekuaccept that deep. Na sisemi ati unaweza kuwa na mtu kama huyo, mchunge. Kuna green snakes in the green grass. Wanaweza come that much just to grab what you have. Always try to cultivate wisdom. Now always be very conscious of yourself, your friends, what they say, what they do. You will know the good and the bad bunch. You will know who to keep outside the circle, who to keep close to you. Don't keep your enemy close. They can watakudunga kisu kwa mgongo. Keep them at a distance whereby you can just see them. Msifuate hiyo ati keep your friends close and your enemy closer. Biggest lie ever. Maybe kwa politics. Hata kwa politics anaweza kakudunga. So, watu wangu, I hope you get my point today. I hope you find good friends. I'd rather you be a loner, a lone wolf, than ending up with fake friends. But remember, being alone is also dangerous. Yes, watu wangu. Figure it out, man. This is Mr. Sam the Creative with BananaLand Media and Good People Society. Because you are my good people. Toka watu wangu.